Yesu, asante, jina lako litukuzwe na lako liinuliwe. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi iliyo njema sana ya kukukaribia tena ili kusikia kutoka kwako yale yaliyo makusudi yako na mapenzi yako. Karibu Bwana, nena nasi watoto wako tunakusikia. Nena na kila mmoja kwa lugha ambayo atakuelewa. Fungua fahamu za watoto wako, tia nuru macho yao ya rohoni, zibua masikio ya kila mmoja ili awe na sikio la kusikia saa unanena. Katika jina la Yesu ninazifunga kazi zote za giza, mapepo, majini, network za kuzimu. Ninazikata mahali hapa katika ulimwengu wa roho, na ninakata mawasiliano katika ulimwengu wa roho kwa mahali hapa na malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Kitakachoendelea hapa kuzimu haitaweza kuona wala kufuatilia, na hakuna yoyote atakayezuiliwa kupokea alichokusudiwa kupokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tuseme amen. Amen. Asante sana, karibu kae. Karibu kae. Asante waimbaji, Mungu awabariki sana. Karibu mbele za Bwana katika kongamano hili zuri ambalo Mungu ametuandalia. Kongamano ambalo litabadilisha historia yako kwenye hatua nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ni kile umesikia. Zaidi ya kumwambia jirani yako, mwambie maisha ni kile umesikia. Mungu huwa haleti maisha, Mungu huwa analeta neno. Ndani ya neno ndiko maisha yaliko. Na mtu anaweza akaishi tu kwa kiwango cha kusikia kwake. Msalimie jirani yako, mwambie maisha ni kile umesikia. Maisha ni kile ambacho umesikia. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa lugha nyingine, wakati Mungu anenapo ni aina ya maisha yamemfikia mtu. Kukosa neno la kinywa cha Mungu ni kukosa maisha ya kimungu. Huwezi pata maisha ya kimungu nje ya kile Mungu anaongea. Ndio maana usikiapo madhabahu inaongea, tega sikio, ni aina ya maisha yamekujilia. Kuna watu wanaacha maisha yao madhabahuni, wanaenda kuyatafuta kule nje. Maisha ya mtu wa Mungu huanza na madhabahu. Naongea na mtu mmoja. Sema maisha ya mtu wa Mungu huanza na madhabahu. Yaani huanza na kusikia kwanza. Kile usikiacho kimebeba hatima ya maisha yako. Kile usikiacho kimebeba future yako. Ndio maana Biblia inasema na baraka hizi zote zitakufanya nini? Zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ndani ya kile Mungu ananena ndiko baraka za mtu ziliko. Kupoteza ulichosikia ni kupoteza aina ya baraka. Na adui yuko makini sana wakati Mungu ananena, kwa sababu anajua ndipo kitu kinapita kwenda kwa mtu. Adui hushindana sana na kile tunasikia, kwa sababu ndicho kimebeba kile Mungu anamaanisha juu ya maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inasema mbegu zingine zilianguka kwenye barabara, zikanyakuliwa, zikaondolewa. Ndio wale watu ambao adui huwa anakaa karibu nao sana kuhakikisha kwamba kile wanasikia hakitengenezi maisha. Bwana asifiwe. Naongea tu kwa kifupi kama ufunguzi wa kongamano letu.
Alafu mtumishi wa Mungu ameenda kupumzika kidogo, atakuja kuendelea na kipindi cha pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niongee na wewe juu ya namna ya kuushinda ulimwengu na kumpendeza Mungu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa mambo ambayo kila ukiangalia kulia, kila ukiangalia kushoto, mengi hayakuvutii kumpendeza Mungu. Tunawezaje tukaishi kwenye huu ulimwengu na tukampendeza Mungu mpaka tukaingia mbinguni? Namna ya kuushinda ulimwengu na kumpendeza Mungu. Namna ya kuushinda ulimwengu na kumpendeza Mungu. Na nitaongea na wewe katika hizi siku chache ambazo Mungu atanipa kuongea na wewe juu ya kitu kinachoitwa nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Namna ya kuushinda ulimwengu na kumpendeza Mungu. Ndani yake nitakufundisha juu ya nguvu ya mtazamo. Kila mtu yuko alivyo kwa sababu ndivyo mtazamo wake ulivyo. Mtazamo ndo umwendesha mtu. Huwezi mbadilisha mtu mpaka umebadilisha mtazamo wake. Kilichokamata mtazamo wako ndicho kimekamata maisha yako. Adui hucheza na mtazamo, na Mungu na yeye utafuta kugeuza mtazamo. Mtazamo uliko ndiko na maisha na utendaji wa mtu uliko. Usipokuwa makini na mtazamo wako, unaweza ukaenda mahali ambapo hukutarajia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote ambacho kitakuwa huanza na mtazamo. Chochote ambacho kitakuwa huanza na nini? Na mtazamo. Msalimie mwenzako, mwambie huwezi kuwa tofauti na mtazamo wako. Ili tuweze kuishinda dunia, lazima kwanza tujue namna ya kutunza aina ya mtazamo tunaoruhusu ndani yetu. Huwezi ishinda dunia mpaka umeweza kuutunza mtazamo wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi. Nguvu ya mtazamo, nguvu ya mtazamo, nguvu ya mtazamo. Nakuwekea kwa muktasari somo hili. Mtazamo ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mtu yeyote. Adui akishaharibu mtazamo wa mtu ni kama amevuruga system nzima ya maisha ya huyo mtu. Haleluya. Sema mtazamo ndio system ya maisha ya mtu. Gari likishapata shida kwenye control box, kama ni gari la automatic, likishavurugwa pale, gari linaweza lisitembee. Na ukatafuta ubovu wa gari na gari likawa kwingine kote ni kuzima, lakini control box imecorrupt. Rafiki yangu mmoja alikuwa anashindana kutengeneza gari yake Range. Hakujua ile shida iko kwenye control box. Akawa ananunua spare, akiweka hii inakataa, akiweka hii inakataa, akiweka hii inakataa, mpaka aje agundue kwamba Gari ina shida kwenye control box, ameshatumia gharama kubwa sana. Msalimie mwenzako, mwambie mtazamo wako ukishaingiliwa, mfumo wako mzima wa maisha umeingiliwa. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Ili uweze kugeuza maisha ya mtu, lazima kwanza utafute kugeuza mind yake. Hujageuza mtazamo wa mtu, hujamgeuza huyo mtu popote. Haleluya. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema msifuatishe namna ya nini? Ya dunia hii. Angalia ni mahali gani panatakiwa paguswe ili mtu asifuatishe namna ya dunia hii. Lazima aguswe kwenye nia yake, kwa sababu kinachomfanya aenende anavyoenenda ni mtazamo ulioko ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Najua kufuatisha maana yake kuenenda na kile ambacho kiko duniani, kwamba huwezi kumgeuza mtu kwenye maisha ya dunia mpaka umegeuza mtazamo wake. Unaweza ukagombana na mtu juu ya muonekano wake, lakini muonekano wake wa kimaisha ni mtazamo wake. Kabla mtazamo haujabadilika, hata kama mtu utamchapa fimbo, hawezi badilika kwa kuchapwa. Kuna mtu unaweza ukamchapa leo, kesho akarudia pale pale. Kuna mtu unaweza ukamcancel leo, kesho akarudia pale pale, kwa sababu bado mtazamo wako ni ule ule na maisha yako yatakuwa yale yale. Haleluya. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Kuna kitu kinatakiwa kifanywe upya. Ngoja nikwambie, chochote kinachotakiwa kufanywa upya maana yake ni cha kizamani. Huwezi kuwa na mtazamo wa kizamani alafu ukawa na maisha mapya. Lazima mtazamo uwe mpya ndipo maisha yawe mapya. Kuna kitu kinatakiwa kigeuzwe ili mwanadamu ageuke. Kabla hicho hakijageuzwa, mwanadamu hawezi kugeuka. Ili uweze kumgeuza mwanadamu, lazima ugeuze kwanza mtazamo wake. Aliyeshikilia mtazamo ndiye aliyeshikilia mwenendo mzima wa mtu. Ataenendaje inategemeana na mtazamo wake ukoje. Ili aenende tofauti, lazima ule mtazamo ugeuzwe. Mtazamo ukishageuzwa, huyu mtu ataenenda tofauti sana na alivyokuwa anaenenda mwanzoni. Kazi ya nia, mtazamo, ni kumwendesha mtu apate kuenenda katika hali fulani au katika njia fulani. Ili ubadilishe njia yake, lazima ubadilishe kwanza mtazamo wake. Huwezi badilisha njia ya zamani mpaka ubadilishe mtazamo wa zamani. Njia za mtu ziko kwenye mtazamo alionao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema mtazamo ndio uamua kile kitakachotokea. Naomba fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mtazamo ulianza na Mungu, na sisi tumeumbwa kwa namna ya Mungu. Sisi tumeumbwa kwa namna ya Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Picha ya mtazamo ilianza na Mungu. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mstari wa 31. Ili Mungu aumbe mbingu na nchi, alikuwa na mtazamo wa hicho alichokuwa anaumba. Kama huna mtazamo wa kesho, huna kesho. Chochote mwanadamu atakuwa kinaanza na mtazamo wake kwanza. Haleluya. Okay, kitabu hicho cha Mwanzo anasema hivi, Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Nataka uone hilo neno, na tazama ni chema sana. Sura ya kwanza ni mtazamo wa kile Mungu alichokusudia kukifanya. Na tazama alikuwa na picha ya kila kitu kuwa chema sana. Sura ya kwanza ya uumbaji ni ramani. Sura ya pili ni uhalisia. Kwenye ramani mwanadamu aliumbwa mwisho, kwenye uhalisia mwanadamu aliumbwa mwanzo. Naongea na mtu mmoja. Sema sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo ni mtazamo wa Mungu wa kile alichokuwa anataka kufanya. Hakuna kitu utafanya isipokuwa uwe na mtazamo wa hicho kitu kwanza. Ndani ya mtazamo ndiko kuliko na kitu kinachoitwa maono. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema natazama kila alichofanya kikawa chema sana. Ngoja nikuonyeshe sura ya pili. Nikuonyeshe sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 5 au wa 4, tuanzie wa 4 mpaka wa 8. Hivi ndivyo siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado. Lakini ameshafanya nini? Ameshaumba. Lakini hapana nini? Hapana miche. Kama hapana miche, angalia kwenye sura ya kwanza alitamka, si alitamka na miche iwepo? Ngoja nikwambie, lazima uwe na kitu kinachokupeleka kwenye kitu unachokwenda kufanya. Sura ya kwanza ilikuwa ni kitu cha kumpeleka Mungu kwenye kile anachokwenda kufanya. Sura ya kwanza sio uhalisia. Uhalisia huko kwenye sura ya pili. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie uhalisia huko kwenye sura ya pili. Kwenye sura ya kwanza Mungu akaumba vitu vingi tu. Ngoja tusome mstari wa 11 sura ya kwanza, alafu nirudi hapo kwenye mstari wa hiyo sura ya pili. Mstari wa 11 sura ya kwanza anasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Sema ikawa hivyo. Sema ikawa hivyo. Okay, njoo kwenye sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 4 na wa 5 anasema, hivi ndivyo siku ile Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado. Lakini ukiangalia kwenye sura ya kwanza ni kama vile kabisa kila kitu kilishakuwepo. Kwenye sura ya kwanza Biblia inasema ikawa hivyo. Lakini kwenye sura ya pili sasa Biblia inasema kwenye huo mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado, kwa maana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwenye sura ya kwanza ni kama Hicho kitu kipo tayari. Mungu yasema yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Mtazamo unakupa kuona kila ambacho hakipo kana kwamba kipo. Wewe nikwambie, imani ni mtazamo. Nitakufikisha huko baadaye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu alipokuwa akiumba, aliona kila kitu kana kwamba kipo. Na akasema kana kwamba kipo. Lakini sio kwamba kilikuwepo wakati ule akisema. Ni mtu alikuwa anatangaza mtazamo alionao juu ya kitu anachokiendea. Kwenye sura ya pili anaonyesha kabisa kwamba Mungu alipokwisha kuongea vile vitu havikuwepo kwenye uhalisia bado. Kwenye uhalisia bado havikuwepo, lakini Mungu ameshamaliza kuongea. Haleluya. Na anasema havikuwepo kwa sababu kuu mbili. Moja, kwa sababu Mungu alikuwa hajainyeshea nchi mvua. Wakati akiongea vile vitu, mvua bado ilikuwa haijanyesha. Na vile vitu ili vitokee vilihitaji mvua. Kitu cha pili, hakuwepo mwanadamu ambaye angeweza kushughulika na hayo mazingira ya uumbaji ambayo Mungu angeumba mwanadamu, alitakiwa yeye ndio awepo kwenye hayo mazingira ili aweze kuyatunza. Mwanadamu bado alikuwa hajaumbwa. Kwa lugha nyingine, mwanadamu alitakiwa aumbwe kwanza ndipo vingine vifuate. Lakini kwenye sura ya kwanza mwanadamu aliumbwa mwisho. Kwenye uhalisia mwanadamu aliumbwa kwanza. Hivi naongea na mtu mmoja. Huwezi anzisha kitu ambacho una picha nacho. Mradi wowote unaanza na picha. Na ndio maana mradi wowote una andiko. Andiko ni picha mtu anahamishia kwenye makaratasi. Na ukisoma lile andiko unapata picha ya kitu mtu anachokwenda kufanya. Msalimie jirani yako, mwambie picha yako ndio inayokupeleka unakoelekea. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 6 anasema ukungu ukapanda katika nchi, akatia maji juu ya uso wote wa nchi. Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Angalia mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Baada ya mtu kuumbwa ndipo Mungu akafanya bustani. Bustani haikumtangulia mwanadamu, mwanadamu alitangulia bustani. Ambayo bustani ndiko Mungu alikosema na miti ichipuke yenye matunda yenye mbegu ndani yake, kwenye sura ya kwanza. Ukiona mwanadamu alikuja mwishoni sana, lakini kwenye uhalisia angalia, mwanadamu anatangulia kwanza bustani. Baada ya mwanadamu kuumbwa ndipo Mungu akaumba bustani akamweka ndani yake. Sema Mungu alikuwa na mtazamo wa kitu alichokwenda kufanya. Sema Mungu alikuwa na mtazamo wa kitu alichokwenda kufanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana ya mtazamo. Maana ya mtazamo. Ngoja nikupe kwanza maana ya mtazamo, alafu tutaendelea. Mtazamo kibiblia ni sauti ya ufahamu. Ufahamu wa mwanadamu una sauti. Mtazamo kibiblia ni sauti ya ufahamu wa mwanadamu. Ndani ya ufahamu wa mwanadamu kuna sauti. Ile sauti ndio inayokuambia anayeongea pale ni Mathayo. Huisikii kwa wazi, lakini ufahamu una sauti. Sema ufahamu una sauti. Ufahamu una sauti. Kitabu kile cha Mithali sura ya 8. Ufahamu wa mwanadamu una sauti. Ile sauti kazi yake ni kukufundisha cha kwenda kufanya. Ufahamu ni mwalimu kabla hujakutana na mwalimu.
Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu hawajawahi ingia darasani, hawajui kuandika hata A, lakini wana uwezo wa kufanya vitu. Ulishawahi kujiuliza nani aliwafundisha kufanya hivyo vitu wanafanya? Na kuna vitu wanafanya, kuna watu wanafanya vitu ambavyo hata hawajasomea. Ulishawahi kujiuliza huyu mtu anafanyaje kitu ambacho hajasomea? Kuna mwalimu anayemfundisha asiyeonekana. Msalimie jirani yako, mwambie ufahamu ni mwalimu asiyeonekana. Ufahamu ni mwalimu mwenye sauti, ana uwezo wa kukufundisha kitu kwa ukamilifu na akakuwezesha kufanya hicho kitu bila kupita kwenye mkono wa mwalimu. Naongea na mtu mmoja. Wewe nikwambie, ili ufahamu kitu lazima ufundishwe na huyo ambaye anafahamu hicho kitu. Okay, yule wa kwanza kufahamu hicho kitu alifundishwaga na nani? Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili uvae kiatu, kuna watu sasa wako mahali wanajifunza kushona viatu. Okay, mtu wa kwanza kushona kiatu alijifunza wapi? Mtu wa kwanza kutengeneza ndege alijifunza wapi? Mtu wa kwanza kutengeneza gari alijifunza wapi? Kuna sauti ilikuwa kwenye kichwa chake iliyokuwa inampa maelekezo makamilifu namna ya kufanya kila kitu mpaka kila kitu kikawa kama kinavyoonekana. Mtu mwenye neema hii ni mbunifu sana. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie ufahamu ana sauti. Sauti ya ufahamu ni sauti inayokuelekeza hatua kwa hatua kufikia ukamilifu wa jambo fulani. Ni sauti inayokuelekeza hatua kwa hatua juu ya jambo. Elewa, gari hili litembea lina vyuma vingi sana, na kila chuma kimefungwa kwa ustadi mahali pake. Ulishawahi kujua yule mtu aliyetengeneza gari la kwanza alipataje kuelewa ni chuma kipi kikae wapi na kipi kikae wapi na kipi kikae wapi na kipi kikaeje mpaka apige starter gari liwake na alafu litembee? Kulikuwa kuna mwalimu asiyeonekana aliyekuwa anamuelekeza kila kitu alichokuwa anafanya. Salimia jirani yako, mwambie ufahamu ana sauti. Mtazamo ni sauti ya ufahamu ndani ya mtu. Mtazamo ni sauti ya ufahamu ndani ya mtu. Ni sauti ndogo kutoka katika ufahamu inayotoa picha nzima ya kitu kilivyo katika akili kabla ya kukitenda. Anasema, je, hekima hali hii? Ufahamu hatoi sauti yake? Ni Mithali 8 mstari wa kwanza. Naomba tusome. Ehe. Rudia tena. Ndio. Ufahamu ana nini? Ana sauti. Nachotaka uone ufahamu wa mwanadamu, ndani ya ufahamu wa mwanadamu kuna nini? Kuna sauti. Ile sauti inaitwa mtazamo. Ndio inayo create kila ambacho mwanadamu anaenda kufanya. Ni kitu chenye maelekezo makamilifu kwa mwanadamu. Ni mwalimu kabla hujakutana na mwalimu. Ni kitu kinachomwandaa kila mmoja kwa maisha yake binafsi. Ngoja nikwambie, hata kama mmesoma wote chuo kimoja, hamtakuwa na maisha yanayofanana kwa sababu hamna mtazamo unaofanana. Unaweza ukakuta wote wamesoma, wote wana level moja ya elimu, lakini hawana level moja ya maisha. Kwa sababu kinachokupa maisha sio elimu peke yake, ni ule mtazamo binafsi ulionao. Kazi ya elimu ni kukuza mtazamo.
Haleluya. Kuna watu wamesoma mpaka wana PhD, lakini bado mtazamo wao haujaweza kucreate kwa kiwango cha elimu walionao. Lazima ukuze mtazamo. Na nitakufundisha namna ya kukuza mtazamo. Namna ya kukuza mtazamo wako binafsi. Kuna namna ya kukuza mtazamo. Haleluya. Mtazamo ukikua, maisha yanapanuka, mipaka yako ya kimaisha inapanuka. Na ngoja nikwambie, huwezi panuka nje mpaka umepanuka ndani. Huwezi panuka kiutendaji mpaka umepanuka kimtazamo. Mahali mtazamo wako umeishia ndiko mahali maisha yako yataishia. Huwezi kwenda zaidi ya mtazamo ulionao. Adui akitaka kumdhibiti mtu, huwa anadhibiti mtazamo. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema mtazamo ni sauti ya ufahamu. Ndani ya akili yako kuna kitu huwa kinakusemesha. Kuna kitu kinakwambia saa hii fanya hiki. Unasema nasikia, nasikia kufanya, nasikia. Unajua mpaka mtu aseme nasikia, maana yake kuna mtu ameshamsemesha. Nasikia kufanya biashara fulani. Ukisikia maana yake kuna mtu ameongea. Nasikia niende Mwanza, kuna mtu ameongea. Nasikia niende Mbeya, kuna mtu ameongea. Hebu muulize mwenzako, mwambie hivi unaposemaga nimesikia nifanye kitu fulani, nani huwa anakusemeshaga? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili usikie lazima usemeshwe. Nasikia niende kanisani, nasikia nifanye kitu fulani, nasikia kuna mtu anakusemesha, kuna mtu anaongeaga na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa watu wengi sana huwa wakisemeshwa na yule anayeongeaga na wao huwa wanapuuza saa nyingine usemi wake. Saa nyingine ukimpuuza umepuuza maisha ya kesho. Kwa sababu yule ndiye Mungu huwa anawasiliana naye. Wewe nikwambie, Mungu huwa hawasiliani na mwanadamu moja kwa moja, huwa anawasiliana na ufahamu wake. Taarifa nyingi za Mungu hupitia kwenye fahamu zetu. Ufahamu ni chombo cha taarifa. Chochote mbingu inachotaka kukufanyia lazima kwanza ipitishe kwenye taarifa, kwenye chombo cha taarifa kinachoitwa ufahamu. Na ndio maana Mungu hawezi kukukuza kwanza, Mungu hukuza ufahamu wako kwanza. Msalimie jirani yako, mwambie unaelewa kitu mtumishi anaongea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie ufahamu unatoa sauti. Haleluya. Sema ufahamu anatoa sauti yake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu anapotaka kugeuza mambo, ugeuza kwanza ufahamu, ugeuza kwanza mtazamo. Mungu hawezi kukubadilisha kabla hajabadilisha ufahamu wako. Mungu hawezi kukubadilisha bila kubadilisha kwanza mtazamo wako. Mungu anadili na mtazamo kabla hajadili na maisha yako. Aina ya maisha ni aina ya mtazamo. Adui akitaka kuvuruga maisha anavuruga mtazamo. Mungu akitaka kujenga maisha anajenga mtazamo. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema maisha ni mtazamo. Okay, Isaya 43 nikamalize. Niko hapa tu ili kufungua. Mwalimu ameshafika. Haleluya.
Umaskini wa mtazamo ni umaskini wa maisha. Mtu ni maskini kichwani kabla hajawa maskini wa vitu. Na mtu ni tajiri kwenye mtazamo kabla hajawa na vitu. Sikiza nikwambie ukweli. Tofauti ya mtu yoyote na mtu mwingine ni aina ya mtazamo waliopita nao. Mtazamo ni barabara yako ya kukufikisha kwenye hatima yako. Huna njia, huna mahali utakwenda. Mungu aliweka mtazamo uwe njia ya kumfikisha mwanadamu mahala anapotaka kwenda. Na huwa tunafika kabla hatujafika. Kuna mtu saa hii anaishi 2025. Kuna mtu saa hii anaishi 2030. Kuna mtu saa hii anaishi 2040. Yaani mtazamo wake umeshafika mpaka 2040. Maisha yake yatakuwa nini? Atafanya nini na atakuwaje? Yuko sasa lakini ameshasafiri umbali mrefu sana kimtazamo. Huyo mtu akamatiki kesho wewe. Huwezi fanana naye, wewe unawaza leo. Kama una kesho kutokea leo, basi una kesho. Hebu nisaidie kugonga kichwa cha huyo jirani yako, nimwambie hichi ndio kinakuchelewesha. Kama hujaset your mind kwa ajili ya kesho, una kesho. Lazima kesho iwepo ukiwa leo. Mungu hakupi kesho ukifika kesho. Kesho inahitaji maono. Haleluya. Mungu alikuwa na mpicha, mtazamo wa mbingu na nchi itakavyokuwa, na akanena itakuwa na viumbe gani, akanena itakuwa na mimea ya aina gani, akatazama na wanyama wa aina gani, na ndege warukao na vitambaavyo. Alishakuwa na mtazamo wa kila kitu. Tengeneza mbingu yako ili uweze kuingia ukiwa duniani. Msalimie mwenzako mwambie unaweza ukaumba mbingu yako na wewe ukiwa hapa duniani. Ngoja nikwambie, umba mbingu, vinginevyo ngoja niishie hapo. Si unajua kuna maeneo mawili tu ya kuishi. Kuna maeneo mawili tu ya kuishi. Aidha mbinguni, aidha kwenye raha ya milele au kwenye mateso ya milele. Ngoja nikwambie, tengeneza mbingu yako uishi kwa raha, vinginevyo usipotengeneza utaishi kwa mateso. Ni mawili tu, uishi kwa raha au uishi kwa mateso. Na muamuzi ni mtazamo wako. Ngoja nikwambie, hakuna mtu wa kuumba badala yako. Kila mtu amepewa kichwa ili kichwa kimtengenezee anakoelekea. Na marafiki wachache kwenye hili somo. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Haleluya. Kuna watu wameshatengeneza mbingu yao, ndio wale unawaona wana maisha ya standard fulani. Wale walishajenga mbingu yao, na unavyowaona kwenye hayo maisha sio kitu kimetokea kwenye asubuhi moja. Ni kitu walianza nacho mbali, wamekichuchumilia mpaka unapokiona sasa. Kama una ndoto yoyote kichwani, huna mahali unaenda. Wewe nikwambie, maombi ni kuombea mtazamo ulionao kulingana na mahali unataka kwenda. Lazima maombi sosi yake iwe ni mtazamo ulionao. Mtumishi wa Mungu aliongea asubuhi, kama una maombi bila mtazamo, una maombi ya zimamoto. Maombi ya mtazamo ndio yanatengeneza mkakati wa maombi. Ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja.
Unakuwa na picha ambayo unaweza ukaiatamia kwa muda wa kutosha, ambao unaiendea, unaiombea sasa mpaka itokee katika ulimwengu wa mwili. Okay. Isaya. Isaya nikamalize. Kamalize. Nimkaribishe mwalimu. Mimi ninafungua. Mwalimu anakuja kufundisha. Msalimie jirani yako, mwambie hapo ulipo ni mtazamo wa jana umekufikisha hapo. Mwambie ili uende unakotakiwa kwenda, mwambie jenga mtazamo mpya sasa. Ulipofikia ni vile mtazamo ulikuwa jana. Utakapofikia baada ya hapo ni vile mtazamo wako unakuamulia sasa. Wewe nikwambie kweli, ukiwa mvivu wa kufikiri hakuna mahali utaenda. Utakapofika mahali pa namna ya kupanua mtazamo, meditation ni eneo la muhimu sana. Huwezi pata revelation mpaka umetafakari kwa kina. Na ufunuo ndio picha ya ndio mtazamo. Na ufunuo unatengenezwa na kiwango cha mtu kutafakari jambo kwa kina. Unajua, ngoja nikwambie, unajua kwa nini watu wengi wanatembea hatua mbili tatu wameshakwama? Walianza kitu wakati hawajaingia in deep kwenye hicho kitu kimaono kwanza. Kwa hiyo wanaanzisha kitu hawana picha ya mwisho hicho kitu kinaenda kuishiaje. Kwa hiyo wakitembea hatua chache hapo tayari wameshakwama. Usianzishe kitu kwa sababu fulani ameanzisha. Anzisha kitu kwa sababu una picha nacho. Ngoja nikwambie ukweli, picha ya mwenzako huwezi itembelea. Na ukiitembelea huwezi kwenda nayo mbali. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mwalimu pale mbele. Okay. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19, alafu nikamkaribisha mwalimu. Sema mtazamo wangu ndio maisha yangu. Haleluya. Na kama kuna kitu Mungu anakifuatilia sana sana kwenye maisha ya mtu ni aina ya mtazamo alionao. Na Mungu akiona mtazamo mbaya huwa anagombana nao. Maana anajua huwezi kwenda pabaya mpaka kwanza uwe na mtazamo mbaya. Na huwezi kwenda pazuri mpaka kwanza uwe na mtazamo mzuri. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 43, 18 na 19, nguvu ya mtazamo. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, akaweka alama ya koma. Unajua maana yake? Anataka uwe na picha fulani. Anataka ucreate picha nyingine. Anataka kuhamisha picha moja kukuingiza kwenye picha nyingine. Kwenye mstari wa 18 anasema msiyatafakari mambo, usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Anasema tazama. Maana yake ni kama anahamisha akili ya mtu kutoka kwenye jambo moja kuingiza kwenye jambo jingine. Angalia nini kinakuingiza kwenye jambo jingine? Mtazamo. Ili uame kwenye jana, lazima mtazamo wako uame jana. Na ngoja nikwambie, jana haina kazi na wewe. Jana naomba iwe mwalimu wako tu wa kukukumbusha ili uweze kwenda sawa sawa huku mbele. Lakini jana ikiwa nzuri, jana ikiwa mbaya, haina chochote cha kukuongezea kwa ajili ya leo na kesho. Ndio maana jana ukiwa umevurunda kiasi gani isikudisturb. Ulikuwa umefanya vizuri namna gani isikufariji. Farijiwa na kitu kilichoko leo na kesho.
Sumbuliwa na kitu ambacho kiko sasa kuendelea. Kuanzia hapa kurudi hivi hakuna kitu chenye maana sana. Kuanzia hapa kwenda hivi kila kitu kinaweza kukaa vizuri. Ninaongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie usisumbuliwe na jana. Mwambie wala usifarijiwe na jana iliyo nzuri. Mwambie angalia leo na kesho. Wana wa Israeli walikuwa wameganda kwenye jana, wameganda kwenye mambo yaliyopita, wanasumbuliwa na jana. Mungu akasema no, hamisha akili jana, hamishia akili leo. Angalia naenda kufanya jambo fulani mbele. Lazima uwe na mtazamo nalo. Wewe nikwambie, jambo lolote ambalo hujapata mtazamo wake, Mungu hawezi fanya na wewe jambo hilo. Mungu hatangulii kufanya, Mungu hutangulia kutengeneza mtazamo wa mtu. Ukishapata ile picha Mungu alionayo, Mungu anakuja kwenye picha sasa, anafanya kazi pamoja na wewe. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Ngoja tumalizie huo mstari wa 19. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kuna mambo anataka kwenda kufanya, lakini alihitaji mtu awe na mtazamo nao before hajaenda kufanya. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi fanya kitu ambacho huna picha nacho kwanza wewe mwenyewe. Zaidi kwa msalimie jirani yako. Mwambie chochote ambacho huna picha nacho, Mungu hana pa kuanzia kufanya na wewe. Maisha ni maono, maisha ni mtazamo. Chochote ambacho hakina picha ndani yako, Mungu hawezi kuja kufanya na wewe jambo hilo. Kabla Mungu hajaja kufanya, Mungu huleta taarifa ili kujenga kwanza mtazamo. Ndio maana Mungu atafanya jambo lolote bila kufunua. Kazi ya ufunuo ni kujenga kwanza picha ndani ya mtu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie shikilia mtazamo wa kile Mungu alichoweka ndani yako. Mwambie kimebeba kesho yako. Na kufika hapo, natangaza kwamba tumefungua kongamano letu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. Tuseme amen. Basi wacha bendi wakaimbe wimbo mmoja, alafu tamkaribisha mwalimu.